Hello mzee Peter, habari gani?
Mzuri.
Mimi nakupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Yes.
Na ni kwa sababu kuna mwanadada ametutumia SMS anasema alikukosea na ameomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Yes. Aha.
Huyu mama anaitwa Princess Nanjala.
Aha.
Unamfahamu eh?
Sijui kama namfahamu lakini
Si anasema ni mke wako.
Mke wangu.
Princess Nanjala.
Ako na watoto ngapi?
Wacha nimuulize. We Nanjala.
Yes.
Mzee anauliza uko na watoto wangapi?
Niko na watoto wanne.
Haya, ongea naye basi.
Hello.
Halo.
Hello.
Hey.
Nilikuwa naomba ukipenda unisamee kama nilikukosea, unisamee turudiane pamoja, sababu mimi nateseka penye naishi.
Na wewe ni nani?
Princess Mama Mose.
Mama Mose, ni Mama Mose ni wengi sasa, mimi niko na wengi. Sasa wewe ndio ulikuwa namba ngapi?
Ah.
Namba 2.
Hala. Hey.
Halo.
Hey.
Mimi ni Mama Mose, yani unichui.
Ngoja nifikirie kidogo, niangalie, nichunguze kwa diary yangu kama nakujua.
Ah, okay. Peter. Peter.
Yes.
Huyu ni mke wako ama si mke wako?
Ndio najaribu kuangalia sasa, unajua naweza kuwa nimesahau. Tulikosana lini?
Okay, Peter, tuache mchezo tafadhali ndugu yangu bana. Tuko serious business hapa eh? Tunajaribu tu kusaidia waliokosana wapatane. Kwa hivyo nakuuliza, huyu ni mke wako ama si mke wako? Na tafadhali wacha mchezo eh? Huyu ni mke wako ama si mke wako?
Na amewambia nini?
Tunakuuliza tu ni mke wako ama si mke wako?
Anaweza kuwa ni wangu.
Okay, anataka kurudi. Utamkubali ama utamkubali?
Na ameeleza nini, alifanya nini?
Okay, ametuambia tu wewe uliamua ukavurugana na yeye, ukachukua watoto na ukamwacha peke yake kwa rental.
Sasa muulize yeye makosa gani alifanya, sababu inaweza kumnyang'anya namna gani ni bila kosa.
Okay, Princess.
Halo.
Haya, mwambie vile unataka kumwambia.
Halo.
Eh.
Nilikuwa naomba tafadhali, ukipenda turudiane, tuishi pamoja, tungoje watoto wetu, sababu penye mimi naishi nateseka, mara nyumba ya kulipa rendi na hata hakuna kibarua ya maana. Kulipa rendi imekuwa ni shida, kukula imekuwa ni shida. Sasa mimi nashindwa nitakaa namna gani, nitaishi namna gani? Hata nyumba peke yake hujafikiria kunijengea.
Okay, sawa, wacha nifikirie.
Oe, Peter.
Yeah.
Sasa ni nini unafikiria tena ndugu yangu bana? So ukuambie tu mke wako kama akuja nyumbani ama sikuja ama ikuwe namna gani? Ni nini unafikiria hapa?
Nitampigia.
Ama umtaki?
Nitampigia.
Si umekaa na yeye miaka 28?
Nitampigia.
Utampigia? Utampigia lini?
Ajaribu leo jioni sababu niko kwa kazi sasa hivi.
Huko kwa kazi. Haya. Princess, hebu mwambie mzee maneno ya mwisho tukimaliza tafadhali.
Halo.
Ehe.
Naomba unisamee kama nilikukosea, ungesema tu nilikukosea jambo fulani, halafu unisamee turudiane pamoja. Mimi nataka kurudi, ama kama hutaki nirudi, mimi sasa nitarudi tu kwa nguvu. Nitarudi tu kwa nguvu, nikuje nifuruke tu kwa hiyo boma nikae. Sababu wewe niko na watoto na hutaki kunishughulikia. Sasa itabidi mimi nirudi tu kwa nguvu.
Ukuje na kuku.
Sasa hivyo ndio unaamua. Hivyo ndio unaamua nikuje kwa nguvu.
Haya, asanteni sana. Huyo mzee analeta mchezo.
Nilikuwa nafikiri kwamba hawa ni wazee wamekomaa, wataongea vizuri kiungwana. Sasa wameanza mchezo bwana. Mimi
Hapana, si wameanza, ni mzee, lakini mama yuko serious.
Aende kwa nguvu. Mimi hiyo patanishi ishie hapo. Waende kwa nguvu.
Radio Jambo patanisho.
Mimi nimekupenda kama nyama choma.